Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We usijali, hizi vitu ni inaumbwa na mikono ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naokoka na Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana inuliwe.
Amen.
Siku ya leo nampenda Kristo nikijua hakuna mwingine kama yeye. Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu haweza yote. Yeye ni Mungu miungu ya yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna ile miungu iko juu ya Yesu.
Amen.
Na hakuna ile miungu iko juu ya Mungu.
Amen.
Hakuna ile miungu iko juu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu na Mungu na Roho na Yesu wako kitu kimoja, Utatu Mtakatifu ni watakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kuanza fellowship ya siku ya leo. Leo nitaanza na maombi, hizo zingine nimekuwa nikianza na neno. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wale wataenda kuona hizi video, tuanzie na maombi na mbarikiwe. Na wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twasongea kwenye kiti yako ya enzi.
Amen.
Tukisema ni asanti, asanti kwa siku ya leo Bwana.
Amen.
Asanti kwa uweza na kwa nguvu zako Mfalme.
Amen.
Twashukuru kwa ajili ya upendeleo wako.
Amen.
Twashukuru kwa ajili ya neema ya siku ya leo.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili ya upendeleo wako Jehova.
Amen.
Asante Baba wetu kwa kutufikiria vizuri.
Amen.
Asante Mungu kwa kufikiria kila mmoja aliye uhai siku ya leo.
Amen.
Bwana, tunashukuru kwa ajili ya uhai Bwana.
Amen.
Sisi tunashukuru kwa ajili ya uzima. Tunashukuru kwa ajili ya uhai.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili ya wokovu.
Amen.
Tunashukuru kwa uzima wa kiroho na hata wa kimwili.
Amen.
Pokea heshima na utukufu wote.
Amen.
Siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasema ni asante kwa hiyo neema. Tunasema ni asante kwa kuwa pamoja na sisi.
Amen.
Asante Bwana hata kwa wale wanaenda kusikiliza hii video.
Amen.
Bwana Mtakatifu tunawabariki Bwana.
Amen.
Bwana Mtakatifu tunawainua.
Amen.
Mikononi yako Jehova ishie milele.
Amen.
Endelea Bwana ukiwatendea Bwana.
Amen.
Endelea Mungu hata sisi Mungu wa rehema.
Amen.
Ukiwakumbuka utukumbuke hata sisi.
Amen.
Bwana Mtakatifu twalete kila mmoja mbele zako Jehova.
Amen.
Mtakatifu ushughulikie kila mmoja.
Amen.
Bwana Mtakatifu ishie milele.
Amen.
Ukafanye waishi ndani ya neema yako.
Amen.
Na ndani ya upendeleo wako na ndani ya mapenzi yako.
Amen.
Katika jina lako litakatifu Jehova.
Amen.
Asante Mungu kwa kutupatia mwana.
Amen.
Asante Mungu kwa kutupatia Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante Mungu kwa kutupatia hata wokovu.
Amen.
Bwana tunashukuru kwa ajili ya mapenzi yako.
Amen.
Pokea utukufu na heshima zote kutokana ndani ya kilindini ya mioyo yetu.
Amen. Amen.
Tunaomba Jehova ishie ukatutakaze.
Amen.
Tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyoimwagwa kwa ajili yetu sisi Bwana.
Amen. Amen.
Ndiposa iweze kutakaza mioyo yetu.
Amen.
Ikatakaze nafsi yetu.
Amen.
Ni asante Mtakatifu watakatifu, twajiachilia mikononi yako Bwana.
Amen.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Na nyuma ya hiyo Mungu wa rehema, ukasamehe watu wako Jehova.
Amen. Ndio.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Mtakatifu ukiwasamehe, utukufu wote ni wako Jehova.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na hata sisi bado tunatubu.
Ndio.
Bwana, ya kusikia, kukanyaga, kuongea.
Ndio.
Bwana ukatusamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Ukatusamehe ya kuona Bwana, hata ya kusikia na kukanyaga.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tusamehe hata ya kunusa Mungu.
Ndio.
Tunapitia kwingi kuko na maarufu.
Ndio.
Bwana ambaye haiwezi kukufurahisha.
Yes.
Kwa hivyo Mungu twasogea kwenye kiti ya enzi.
Amen.
Tukijua wewe Mungu ni mwenye rehema, mwenye upendo.
Ndio.
Turehemu kwa kila mmoja.
Amen.
Rehemu nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tunanyenyekea kwenye kiti ya enzi.
Amen.
Tukiomba ukarehemu nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Ukarehemu presidenti wetu.
Ndio.
Ukarehemu mdogo yake Bwana.
Amen.
Ukarehemu serikali yote.
Amen.
Ukarehemu upinzani Mungu.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiposa Mungu kaone upya nchi yetu katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Bwana badilisha hali zote mfalme.
Ndio.
Kwa maana hakuna ile kitu Mungu hawezi.
Yes.
Bwana badilisha nchi ya Kenya.
Amen.
Ikawe furaha yako Mungu.
Ndio.
Waliye ndani ya nchi ya Kenya.
Yes.
Mungu abadilishi kadri na mapenzi yako.
Yes.
Na ukiwabadilisha utukufu wote ni wako Jehova.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana neno naiweka mikononi yako.
Yes.
Katika jina la mwana wa Yesu Kristo.
Amen.
Nikiomba Mungu kanishughulikie.
Amen.
Shughulikia akili zangu Bwana.
Ndio.
Shughulikia nafsi yangu Jehova. Shughulikia roho yangu Jehova.
Amen.
Shughulikia mdomo yangu Bwana.
Ndio.
Shughulikia nisikie sauti yako.
Amen.
Kile Mungu nataka kuachilia siku ya leo.
Ndio.
Jehova Mungu ninakuomba uachilie katika jina la mwana wa Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Mtakatifu, najiachilia mikononi yako, najipatiana mikononi yako.
Amen.
Siku ya leo nitumie kadri na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Shughulikia hata hii ulimi Bwana, ikanene kila Mungu nataka inene katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Ukishughulikia akili, itoe kile Mungu nataka kuweka kwa akili zangu, ufunuo utokae kwenye kiti ya enzi.
Ndio.
Ni asante Mfalme.
Amen.
Bado naombea wahubiri mtakatifu wote wameitanishwa na wewe Jehova Mungu, na wainua wote ameitanishwa na jina lako wote.
Ndio. Amen.
Mungu amesimama na ukweli wako wote, amesimama na jina lako Mungu wote, wamesimama na mapenzi yako Jehova wote, wahubiri na wainua mikononi yako Bwana mtakatifu, simama na kila mmoja Jehova Mungu, simama na roho zao Bwana, simama na nafsi yao Jehova, simama na akili zao Mungu Bwana, mapenzi ya mwili isiwahi timia ndani yao Mfalme, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mitego yote ya kishetani Mungu Bwana ukaiondoe mbele zao Mfalme.
Ndio. Amen.
Bwana, kile shetani amepanga Jehova ukaipangue mbele zao Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana, waachilie neema yako Jehova, ikawazingire, ikawafunike, ikasimama na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Au wengine Mungu badilisha Bwana, katika jina la mapenzi yako endelea ukibadilisha wengi Bwana, wasiwahi potea Jehova, na wale wamesimama kwa roho na kweli, tusiwahi potea Jehova ishie katika jina la mwana wa Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bwana, neema yako, upendo yako, huruma zako, grace yako ikatusingire kila mmoja katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Washirika na wainua mikononi yako makanisani yote Jehova Bwana, ukasimama na kila mmoja Bwana, kila dhabihu Bwana mtakatifu, kila madhabahu hii Kenya iliyosimama na mapenzi yako Jehova Mungu, na inua kwako Jehova Bwana, hiyo madhabahu Mungu Bwana ukashughulikie kila madhabahu iliyo Kenya mtakatifu, ndiposa Roho Mtakatifu akaweza kutembea kwa kila kanisa katika jina la mwana Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu, nimekuomba endelea ukisimama kila madhabahu iliyosimamishwa Kenya, ile imesimama kwa roho na kweli.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu tembea ukishughulikia kila mmoja aliye ndani kwa hiyo makanisa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ni asante mfalme wa falme, hakuna mwingine kama wewe Bwana, na waaminio Mungu na wainua kwako Bwana, shughulikia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, na ukitenda hayo yote ne utukufu wote itakurudia na Mungu ukaipokee tu kwa neema yako mfalme, katika jina lako mtakatifu.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Baba wetu na Mungu wetu, wakati wowote tutaomba kinyume na mapenzi yako Bwana, ukaturehemu na ukitubadilisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana, okoa wale wanatakiwa waokoke wakati hii ya mwisho.
Ndio.
Jehova Mungu, fuatilia roho wale wanatakiwa waokoke wakati hii ya mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu mtakatifu, siku yako naomba ikifika kuokoa, Mungu waokoe katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mfalme wa falme, na wahubiri wale wote Jehova wanafuatilia hizi video, Jehova na wainua mikononi yako, ukawabariki, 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 kwa maana neno linasema tuwe tukibarikiana sisi kwa sisi, mfalme.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kwa hivyo bado na wabariki hao wote wanaenda kuona hizi video, ukawatendee makuu, ukawatendee Mungu yale hujawahi kuwatendea Bwana, ukawatendee na uwaongezee nguvu, mfalme wa falme, na uweza wako ukawe juu yao katika jina la mwana Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes.
Ni asante mtakatifu, nasema hakuna mwingine kama wewe.
Ndio. Amen.
Pokea sifa, pokea shukurani katika jina la mwana Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Siku ya leo tuko na neno iliyo ndani ya haleluya,
Amen.
iko ndani ya Ufunuo. Hiyo Ufunuo 19 kuanzia hapo. Haleluya.
Amen.
Na inasema hivi: nami nikasikia kelele kutoka mbinguni, na hiyo kelele ilikuwa ya watakatifu wakisema haleluya, haleluya, wakisema huyu ni mtakatifu na ni mkuu zaidi. Kwa sababu inasema hivi, kwa sababu yule Maraya mkubwa, shetani ameitwa maraya, ni maraya we. Na ndio unaona akishika mtu, huyo mtu anafanya umaraya kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Inasema hivi, ni kwa sababu huyu maraya mkubwa ameondolewa mahali tuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ameteremushwa. Haleluya.
Amen.
Na inasema hivi, na utukufu umrudie Mungu. Haleluya.
Amen.
Na inasema tena, wanasema haleluya, haleluya, kwa sababu maraya ameondolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo shetani ni maraya, ni maraya. Shaitani ni maraya ũrĩa mũkũrũ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ni maraya ule wa zamani zamani. Na ndiposa unaona kile chochote anashikaga hivi kinakuwa kama yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo neno linasema hivi, ati wakati Yohana alikuwa naona, akasikia huko mbinguni kukuwa na kelele, na hiyo kelele ilikuwa ya watakatifu. Na wakati ilikuwa ya watakatifu, walikuwa wanasema haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu yale maraya mkuu ametolewa huko. Haleluya.
Amen.
Ni ile siku shetani alitolewa mbinguni akateremka huku. Na wakati aliteremka huku, na tena wanasema ati walisema dunia imekuwa na shida. Haleluya.
Amen.
Juu vita imeingia huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakarudia tena kwa sababu huyu maraya mkubwa ameteremushwa. Kwa hivyo tena wanasema haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanasema hivi, kwa maana yani utukufu na ukuu wote ni wa Mungu mkuu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo uende ujisomee hiyo Ufunuo 19 kuanzia hapo mwanzo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka kukuambia hivi, wakati Yohana alikuwa naona hii maono, na sijui kama sisi tutafika kwa hiyo maono. Mzee alikuwa naona huyu mtumishi wa Mungu, yani alikuwa naona mambo ikiwa mbinguni. Sijui kama sisi tutafika hapa tutakuwa tukiona mambo iliyo mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na hata mimi napenda niwe nikiona. Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna wakati napelekwagwa naona, kama nikupenda kwangu ningeulizwa, ningekuwa natembezwa kila siku. Nakuja na hii, nakuja na hii. Haleluya.
Amen.
Kwa maana huko mbinguni ni kutakatifu, shetani hangeweza kukaa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana alikuwa na tabia mbaya. Amen.
Amen.
Na alikuwa anataka kuharibu mbingu yote, kwa maana alijawa na roho ya wivu. Haleluya.
Amen.
Na ukisikia naitwa maraya, labda alikuwa na sharati na malaika huko. Huyo ni mwendo wazimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ni mwendo wazimu. Na ndipo unasikia naitwa maraya. Haleluya.
Amen.
Na kwa hii tu kitabu ya Ufunuo, sio hapo nataka kusema. Haleluya.
Amen.
Kweli anaitwa ile mnyama dragon. Anaitwa dragon ile kubwa. Haleluya.
Amen.
Na dragon kazi yake ni nini? Kazi ya dragon ni kumaliza na kuua na kuharibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kukuambia, usikubali dragon afike karibu na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali maraya afike karibu na wewe. Haleluya.
Amen.
Na naongea juu ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu Biblia imemuita hivyo. Haleluya.
Amen.
Na anaitwa mwenye kustaki wa dada zetu. Haleluya.
Amen.
Na anaitwa shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anaitwa dragon, anaitwa maraya, anaitwa mwenye kustaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni maandiko imeandika hivyo, sio mimi. Mimi nasemaga kile kimeandikwa, hiyo ndio nitakuwa nikisema. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu, wacha nikwambie, wacha tukae ndani ya Roho Mtakatifu sawa sawa. Tukae ndani ya Kristo Yesu. Yule alishinda kifo na mauti, huyo tukae ndani yake, ndiposa hata sisi tuwe washindi kifo na mauti. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ukiwa ndani ya Kristo Yesu, hakuna wakati kifo itakuona. Na sisemi hii kifo watu wanaongeaga ati hii ya hii mwili hii lazima itawachwa hapa na huyo mwingine aende. Naongea juu ya kifo ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Hiyo kifo ya kiroho isituone. Hiyo mauti ya kiroho isione roho zetu, isione nafsi yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu, wacha nikuambie, wacha tutulie ndani ya Kristo Yesu, wacha tutulie ndani ya Roho Mtakatifu, tutulie ndani ya Utatu Mtakatifu, Jehova Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tukitulia ndani yao, hakuna mauti itawahi kutupata. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu maraya hii, huyu shetani maraya huku mkubwa, hakuna wakati atatuona. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hakuna wakati atakubali Kusimama karibu na Yesu hivi, lakini kwa Mungu anaendaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Jehova anaendaga na muita baba, baba, angalia huyu anatenda hii, amefanya hii. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa Yesu hawezi kanyaga pale. Anajuaga shetani anaelewa Yesu ni adui yake, na anaelewa Roho Mtakatifu ni adui yake. Haleluya.
Amen.
Kwa maana akikaribia mahali iko Roho Mtakatifu anachomwa. Akikaribia mahali Yesu Kristo wako anakemewa, anaenda kama inaitwa nini? Hii umeme. Haleluya.
Amen.
Wache nikwambie mwenzangu, wakati wowote utakaa na Mungu hapa kwa hapa na ukae ndani yake na yeye akae ndani yako, na kuambia tutakaa ndani ya utakatifu na tutakuwa washindi. Haleluya.
Amen.
Wacha tuwe wakuwa washindi wakati hii tuko dunia, tushikane na Roho Mtakatifu vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa maana maandiko inasema hivi, hakuna mtu atakaye kufika kwa Mungu. Hakuna wakati tutafika kwa Mungu mwenyewe kama hatuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana Roho Mtakatifu, maandiko inaniambia hivi, ati wakati Yesu alitoka hapa ulimwengu alisema hivi, sitawawacha hivyo kama watoto yatima, ati hawana baba, hawana mama, hawana mtu yao. Haleluya.
Amen.
Na akasema wacheni mimi niende, ndiposa naye Roho Mtakatifu ashuke, ndiposa akae na nyinyi, ndiposa awe akiwafundisha hata yale haijawahi julikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wenzangu, wache niwaambie, Roho Mtakatifu tukijiachilia kwake tutafundishwa yale ambaye hatujui. Bwana inuliwe.
Amen.
Na itakuwa, kwa maana Biblia inasema hivi, ati yeye ndiye atakuwa akienda analete yale mambo ametoa mbinguni, anatuletea, anaweka ndani yetu. Na hiyo wakati ameweka ndani yetu, tunakuwa na ufahamu mkubwa sana na tunakuwa na ufunuo mwingine. Haleluya.
Amen.
Na hata mimi naomba ufunuo kutokana na Roho Mtakatifu, kwa maana aliwachwa ndani yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata we umeokoka, wache nikwambie hivi mwenzangu, hakuna kitu kizuri kama kutembea na Roho Mtakatifu, kama kuuliza Roho Mtakatifu, nimesoma hii maandiko, unataka nielewe nini? Haleluya.
Amen.
Ni nini Roho Mtakatifu ulikuwa unataka nijue? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma tu mstari moja, hata kama utasoma hiyo ingine, ebu kaa chini na ukae vizuri na ujitayarishe kuongea na Roho Mtakatifu. Ukimuuliza Roho Mtakatifu, nimesoma hii laini, ulikuwa unataka nijue nini? Nifundishe kile ulikuwa unataka nielewe. Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ukisaa kaa chini na umwambie Roho Mtakatifu, nifundishe yale mimi sijui, nipatie kuelewa ni nini hii maandiko ilikuwa inamaanisha. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo mstari inakuanga na mambo ingine, sio hiyo tu imeandikwa hapo. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anajua. Haleluya.
Amen.
Anajua ni nini ilikuwa iko ndani ya hiyo mstari mmoja, na anaelewa ni nini na nini Mungu alikuwa anataka ujue, ni nini na nini Roho wa Mungu alikuwa anataka ufahamu. Haleluya.
Amen.
Anaanza kukufundisha yeye mwenyewe. Na wakati umekaa chini sawa sawa na unaachilia akili zako kwa Roho Mtakatifu, unasikianga Roho akikwambia hiyo maandiko ama hii laini ilikuwa inataka kusema hii, inasema hii, inasema hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa hata ukiruka kwa hiyo ingine, wakati umejua ya kwanza, hiyo ingine ukiruka mstari wa pili, unaaja kusikia ufunuo yake, kile ilikuwa inatakikana. Haleluya.
Amen.
Kile ulikuwa unatakikana kujua wala kueleza watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo huyu maraya akaachiliwa duniani, hii dragon ikaachiliwa duniani, na naonaga wengine wanavaa maguo iko na vitu inaitwa sijui dragon. Wewe unajua dragon ni nani? Haleluya.
Amen.
Kwa nini usikae chini kama umeokoka uulize, hii nguo nimenunua iko na dragon, dragon huyu ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana hata kuna wengine wameokoka na wanavaa hizo nguo. Amen.
Amen.
Wengine wanaokoka na wanavaa manguo ingine imechorwa michoro, ingine unakuta ni nyoka, ingine unakuta ni kama simba, ingine ni kama umbwa, ingine ni chui. Haleluya.
Amen.
Hujui kama hii nguo Imetolewa madhabahu ya hiyo roho iwe ikikufuata kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona wengi wakati wako na kwanza na hizi nguo ya dragon, wengi hawaokoki, wanakuanga ni vigumu sana kuokoka. Haleluya.
Amen.
Unamhubiria, inaingilia hapa, inatokea hapa. Bwana inuliwe.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu, acha nikuambie, mhubiri mwenzangu, ukiona mtu yani ushirika wako mmoja ako na hizo nguo, mukalishe chini na umwambie kwa upole na umuonyeshe sababu yake na umwambie sababu ya hii dragon ni hii na hii. Haleluya.
Amen.
Na atasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usimgoromokee, kwa maana ukimgoromokea huyo mtu hatasikia na hatafaidika roho yake ama nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wenzangu, acha niwaambie, na vile Mungu anatujali na anatupenda na vile anapenda kutembea na sisi, wacha hata washirika watembee na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakalishe chini. Ukiona mwingine amevaa kinguo kiko na picha, yani hata hutaki kuiangalia. Imagine shetani amejua mtego ya kutega watoto ya vijana. Haleluya.
Amen.
Na anajua nitaweka hii mambo, hii manguo nitaiweka kwa hii laini ndio niweze kutega watoto ya vijana, watoto ya wasichana. Haleluya.
Amen.
Na zaidi, kwa maana shetani anajua hivi ati Mungu anapenda vijana na anasemaga vijana ni nguvu zake. Haleluya.
Amen.
Shetani naye anawatega na hizi nguo. Kuna siku moja mmoja alinikuta mahali amevaa nguo t-shirt ilikuwa ya white, lakini hapa ni nyoka nyoka na kichwa na mwiting'oe na mkia yake. Haleluya.
Amen.
Na huko nyuma sijui ilikuwa imeandikwa nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikauliza huyu mtu, ni nini hii umevaa? Akaiangalia, akaniambia si ni nguo. Angalia vile shetani amefuga watu hapa, hata hawaelewi ni nini hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, we uoni umevaa nguo iko na nyoka? Na ujui nyoka inamaanisha ni majini, na ujui nyoka inakufuga wakati inataka kukuuma, si inakufugaga. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii nguo sio mzuri. Aliniambia hivi, mimi nimevaa nguo nikafikiria ni maridadi tu. We. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu, mhubiri mwenzangu, yani ninakuomba, nakuomba tu kwa jina la Yesu Kristo, kalisha washirika wako chini. Ukiona mtu ako na nguo imeitwa jina na hilo jina halijulikani ni nini, kwa maana zingine imeandikiwa kuzimu na inaletwa hapa. Haleluya.
Amen.
Ama ingine imeandikwa na devil worshiper, wanaandika majina, ingine hata ieleweki. Kumbe shetani anajua hiyo jina linamaanisha hivi. Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu nitakuwa nikifanya kazi na yeye hii na hii njia. Bwana sifiwe.
Amen.
Wache nikwambie, kuna kitu nataka kusema na wachungaji, msiniinukie kwa hii jambo. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hata maandiko nitakuja kutafuta hiyo maandiko mahali imeandikwa. Haleluya.
Amen.
Na sisi wale tumeokoka, yani tunaenda kutoa madhabihu, tutoe makondoo sijui ya mwili moja, na tunachinja na tunamwaga damu. Hiyo unapatia mapepo ya kuzimu damu, na kwambia inakuja kuumisha mpaka watoto. Haleluya.
Amen.
Na nakwambia hivi, saa hii wanasema sijui ukikosa kutoa hii mbuzi sijui utafanywa nini, sijui mambo gani itakukuta wewe. Wacha nikuambie, Biblia imekataa hii, Biblia imekataa hiyo mambo ya mabuzi hiyo. Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo mambo ya kuchinja hizo mbuzi, na nitakuja kutafuta hiyo maandiko juu iko. Haleluya.
Amen.
Imekataa juu ya kuchinja mbuzi na kumwaga damu na kuinenea. Haleluya.
Amen.
Na inasema hivi, ati wewe unajaribu kuchinja hiyo mbuzi ukisema ati unajaribu kujiokoa, usifuatwe na yale mambo ya zamani. Kama uko na damu ya Yesu, kama uko na jina la Yesu, kama uko na Mungu, ni pepo gani, ni mambo gani itakufuata? Kwa maana Biblia inaniambia hivi, ati wakati Yesu alifanywa hivi, alisema yote ilikuwa mumelaaniwa na yote mlikuwa mko nayo na mifungo zote mlifungwa. Yesu akasema nimeibeba na yote ikaisha.
Amen.
Na akasema yote imeisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini sisi wale tumeokoka tuanje kuchinja mbuzi tukimwagia shetani damu? Inaambiwa hivi hati tunawaambia nyinyi msiwahi kutufuata, sijui msifanye nini, msimalize watoto yetu, na hata mimi msinima. Kwani hiyo hiyo Mungu amepita Mungu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwani imeshinda Mungu? Shetani ameshinda Mungu wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanaenda wanapiga tupombe twingine huko na vitu inaitwa miratina. Wakikuyu watajua hiyo. Watajua miratina ni nini. Haleluya.
Amen.
Inawekwa miwa, inawekwa hasari, inawekwa hiyo miratina, inawekwa sukari. Haleluya.
Amen.
Na wakati wanataka kutoa hiyo madhabahu, hiyo dhabihu inatakiwa kutolewa. Hiyo unakuta hiyo pombe iko hapo, wanachota hivi. Hii niliona kwa jamii, nilikopana na hiyo mambo kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawekwa kwa hiyo kikitu inakaa ya ng'ombe. He, nani alisema kwa Biblia tuwe tukiweka hiyo pombe kwa hiyo kinini ya ng'ombe hiyo ina pembe? Haleluya.
Amen.
Ni nani alisema iwe ikiwekwa kwa pembe ya ng'ombe? Alafu inaambiwa hivi ati tunawamwagia nyinyi, mlienda mkarara, nyinyi mapepo mlilala, tunawapatia hiyo pombe mkunywe. Haleluya. Ni mahali gani Biblia inasema hivyo?
Amen.
Wale mnafundisha hii maneno, nasema Mungu aishie milele aanze kufuatana na nyinyi hapa kwa hapa. Muache kuharibu watu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Muache kuwa watu wa kupinga Mungu. Mungu amekataa hizo manyama yenu mnakulaga. Haleluya.
Amen.
Mimi ukiniita hiyo mambo inaendagwa hiyo kutolewa hiyo mawe, hiyo maneno, hiyo mali, na uniite, nashukuru Mungu aishie milele. Kwa maana nikifika tu pale, kama kuna hiyo ng'ombe ama hiyo mbuzi imechinjwa, na nakwambia roho ananiambiaga na usikule nyama hapa, nishishikane na hiyo watu. Kwa hivyo wahubiri wenzangu, wahubiri, simameni na ukweli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Simameni vile Mungu anataka. Kile kibaya tuseme ni kibaya, kile ni kizuri tuseme ni kizuri. Haleluya.
Amen.
Na mugathiĩ gũtinia ciande, mũtinagia kĩrĩkũ? Nĩ kĩa mũndũ kana nĩ kĩa mbũri? Haleluya. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi, kuna wahubiri wengi wamejiingiza kwa hii maneno, na wengi wanasema sio vibaya.
Amen.
Tuambie Abraham mahali alichinja hiyo mbuzi. Haleluya.
Amen.
Na Abraham ndio mmoja wetu alisimama kwa imani, na tunaambiwa tukae kama yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka we mtumishi wa Mungu nitafute kwa Facebook, najiitaga Charity Wamuhu, nitafute kwa Facebook uniambie mahali Abraham, na uniambie ni maandiko gani, na usirukaruke, uende direct kwa hiyo maandiko uniambie hivi ni mahali gani Sara alitolewa hiyo mali ya kumwagiwa damu hivi. Niambie ni wapi. Mhubiri, nitafute kwa Facebook uniandikie na uniambie ni kitabu fulani mahali fulani, kuanzia hapa na hapa, soma, nitajua. Nikisikia ni Biblia imekubali, hapo nitajua ni kitu kingine. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kuna maandiko imekataa hiyo maneno, na sisi wahubiri tunafanya hiyo, tunachinja hiyo damu tukimwaga, na ingine inatole ikichinjwa haiwezi kuwekelewa kwa majani hivi hivi, hiyo mbuzi inakatiwa hii nini ya mandizi, hii kimajani ya mandizi hiyo, wakitoa hiyo wanachijiaga kwa hiyo, kwa sababu wana kile wanajua. Haleluya. Na ndio nasikia watu wanasema ni Gikuyu.
Amen.
Mimi nasema niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndaciarirwo na thakame ya Jesu. Kwa hivyo mimi sio Kikuyu, na usinifuatishe ukikuyu yako wewe. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kufuata Yesu. Kama Yesu hakuacha hiyo, sitawahi fanya. Haleluya.
Amen.
Nitafuata kama Biblia inasema hivi. Yesu alisema hatua nilikuwa kanyaga hivi na nyinyi mkanyagie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ile kikombe nilikunywa nayo na nyinyi mkunywe nayo, mkunyiwe. Haleluya. Kwa hivyo hatua ya Yesu lazima tukanyage hatua ya Yesu hivi.
Amen.
Tufuate miguu ya Yesu vile alitembea. Haleluya.
Amen.
Tufuate na tukunywe na ile kikombe alikunywa nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mateso ni lazima, na ninajua hivi wale wanajuaga mambo ya hiyo Gikuyu kienyu, hiyo Gikuyu kienyu, najua watainuka kinyume, na hata mkiinuka kinyume na kuambia nitasimama na ukweli wa Mungu, labda mniue na mutaniweza. He, Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Nasemaga hivi, risasi ilishikwa tu, ikashikwa hivi, nikasikiwa risasi huko Huruma. Nakumbuka vizuri sana, tulikuwa kwa crusade na ilikuwa asubuhi, nikashikiwa risasi hivi. Nakwambia, nataka kusema nguvu za Mungu aishie milele, na hizo nguvu ndio zimenilinda hata siku ya leo. Haleluya. Na hata wewe mchungaji, wewe mhubiri, umesimama na ukweli, jua hakuna wakati utakufa kifo ambaye sio mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa imani, hutakufa kifo kama sio ya Mungu. Bwana asifiwe. Na risasi ikashikwa, nikasikia mwingine huko anasema usimpige risasi, usimpige.
Amen.
Sikujua ni mimi naambiwa, lakini nakwambia niliona hiyo ni kama ile dori ile ya pistola, lakini alifinya mara ya kwanza hivi, risasi ikasema sipigi huyu. Haleluya.
Amen.
Alifinya mara ya pili ikasema sipigi huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu na alikuwa mwizi, badala ya kuniangusha alinifanya hivi kamguu hivi, akanitega hivi, akaniweka chini pole pole. Alafu tena akaona amekosea, akakuja akaniamisha, akaniambia mami, niombee niwache wizi. Haleluya. Kwa hivyo mchungaji wa Mungu na bishop wowote, reverend wowote, naomba tusimame na roho ya ukweli, tujifunge mshipi hivi, kwa maana wengi wameamua wapoteze wengi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tujifunge mshipi, mabishop, mareverend na wachungaji, wainjilisti wote, manabii ya ukweli, tujifunge mshipi wa ukweli hivi, tusimame na hiyo ukweli, na ukweli wa Mungu itabaki ni ukweli.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema Yesu ni mwema na Yesu anatupenda na anapenda kila mmoja. Kama ingewezekana Mungu angependa tuende mbinguni sisi yote, lakini kuna wale wa kupoteza, kuna wale ya kupotea, kwa maana Biblia inasema ati kuna wale wa kujipoteza. Haleluya. Na kuna wale wameandikiwa siku mbaya, sio mimi nimeandika. Kwa hivyo wenzangu, mbarikiwe sana. Nimefikisha neno mwisho na Mungu awatendee. Ile siku tutakutana si tutafurahiana, unifurahie na mimi nikufurahie. Mchungaji wa Mungu, bishop na nani wale wameokoka, siku tutakutana hivi, najua tutafurahiana. Haleluya.
Amen.
Najua sitakuwa kinyume na wewe na wewe utakuwa kinyume na mimi, kwa maana hata nikiwa kinyume na wewe hakuna kitu nitakufanya. Mungu ako. Na hata uwe kinyume na mimi, Mungu ako na mimi, hakuna kitu itafanyika. Kwa hivyo tupendane, mabishop na mareverend tupendane, na washirika tupendane, manabii na walimu na wachungaji, sisi tupendane. Haleluya.
Amen.
Tuwe kitu kimoja, tuhubiri Injili. Mubarikiwe sana.
Amen.
Amen.